Hiyo jana uongozi wa Azimio ulikuwa umesema utaendelea na sherehe sambamba za sikukuu ya Jamhuri, lakini sasa mipango hiyo imefutiliwa mbali.
That the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party will now not hold a parallel Jamhuri Day celebrations on 12th December 2022 as earlier planned.
Akizungumza katika majengo ya bunge, kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi amesema uamuzi huo umetokana na kuwa viongozi wakuu wa Azimio hawatakuwepo siku hiyo.
The cancellation of this parallel Jamhuri Day meeting has been occasioned by upcoming engagements that will keep the party's top leaders away in the run-up to Jamhuri Day and a few days after.
Na wabunge wa Kenya Kwanza wametaka vyombo vya usalama viwe makini. Hata hivyo, Wandayi amesema Azimio itaendelea kuandaa mikutano mingine siku zijazo katika kaunti tofauti.
As we announced yesterday, we reaffirm that even with the cancellation of these parallel celebrations on the 12th, the people's dialogue shall continue in one way or another, in public and in private, in the coming days, weeks, and months in different parts of the country.
Mkutano wa Azimio wa siku ya Jamhuri ulipania kuangazia miongoni mwa mengine gharama ya maisha, utimizaji wa ahadi za rais kwa Wakenya na madai ya kutekwa kwa mahakama na serikali iliyopo. Bentura Kwamboka, Runinga K24, Nairobi.